Rais William Ruto sasa amulikwa vikali kwa kuripotiwa kufuta jina la rais wa zamani Uhuru Kenyatta katika mradi uliozinduliwa awali na Uhuru katika Mlima Kenya na kuweka jina lake. Katika chapisho lililoshirikiwa na mwanasiasa wa Azimio Robert Alai, picha ya skrini ya 2019 Agosti 20 inaonyesha Uhuru Kenyatta akizindua barabara ya Thika Magumu. Nafasi hiyo inafanywa na Mamlaka ya Kitaifa ya Barabara Kuu ya Kenya. Picha kwenye chapisho hilo zinamuonyesha rais huyo wa zamani akiwa katika harakati za pamoja na wanakandarasi wa barabara hiyo. Katika chapisho sawia la Jumamosi Septemba 30, 2023, ambayo ni jana, mkuu wa sasa wa nchi anadaiwa kuzindua rasmi barabara hiyo hiyo ya Thika Magumu. Nikirejelea akaunti ya Robert Alai mtandaoni, aliweza kuchapisha hivi: "Hello President Ruto, you can't be seen to be working just because you are deleting the name of President Uhuru in projects and replacing it with yours. Please do something meaningful. Stop relaunching Uhuru projects. You haven't budgeted and launched any projects." Akitumia mtandaoni, Alai alimwambia Rais Ruto akisema kuwa si heshima kufuta jina la aliyekuwa mkuu wa serikali na kubadilisha na lake ili ionekane kuwa yeye ndiye anayefanya kazi hiyo. Nikinukuu, "Hujambo Rais Ruto, huwezi kuonekana kuwa unafanya kazi kwa sababu tu unafuta jina la Rais Uhuru katika miradi na kulibadilisha na lako," MCA wa wodi ya Kileleshwa Robert Alai alisema. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.